Na hali wingi wa matumaini kuwa siku imekuendea salama salmin. Karibu ndani ya Look Up Wikendi. Tumekuandalia mengi kutoka meza yetu ya habari, lakini kwanza tuangazie yaliyomo. Na kwenye Look Up Wikendi,
Kwa sababu tuko na sheria mpya sasa Kenya ya mambo ya matibabu, na hiyo sheria iko na mambo manne ya muhimu. Ya kwanza, tumekubaliana matibabu tunapeleka mpaka kwa kijiji.
Rais William Ruto amesema mpango mpya wa afya kwa wote almaarufu SHIF una tiba kwa matatizo yanayokumba sekta ya afya nchini.
Kwenda kuwa rais wa Afrika nini? Jumuiya ya Afrika. Lakini baba yuko hapa.
Kinara wa Azimio Raila Odinga asisitiza kuwa atawajibika akihitajika nchini kisiasa iwapo atachukua wadhifa wa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika.
I,
David Kimaiyo Tarus,
do swear in the name of the Almighty God.
Rais William Ruto ameongoza hafla ya kuapishwa kwa naibu mkuu wa majeshi ya Kenya Charles Muriu pamoja na makamanda wa vitengo vingine vya jeshi hilo. Na msemaji wa serikali Daktari Isaac Mwaura hii leo amezindua ugavi wa chakula cha msaada kwa jamaa wasiojiweza wakati wa mwanzo wa msimu wa Ramadhani. Anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Felista Adundo. Mimi kila wakati utaniita Henry Tende Anyula. Mpenzi mtazamaji, taarifa hizi zinakujia moja kwa moja kupitia runinga yako ya Look Up kwenye Signet na kupitia kurasa zetu zote za kijamii utatupata at Look Up TV. Tunakualika utembelee kurasa hizo, utupe ujumbe wako kuhusiana na taarifa zenyewe pamoja na vipindi vyetu. Tutasoma baadhi ya jumbe hizo kadri tunavyosonga mbele na taarifa hizi. Tunaanza rasmi. Rais William Ruto amesema mpango mpya wa afya kwa wote almaarufu SHIF una tiba kwa matatizo yanayokumba sekta ya afya nchini. Akiongea eneo la Wote alikohudhuria misa katika kanisa Katoliki la Wote, Rais Ruto amesema kupitia mpango huo serikali itafikisha huduma za afya mashinani na itabeba mzigo wa matibabu kwa Wakenya wasiojiweza kumudu malipo ya bima. Edgar Wabwire na taarifa zaidi.
Kwa mara nyingine Rais Ruto amewataka Wakenya kukubali mfumo mpya wa afya wa SHIF ambao utachukua usukani na kuondoa bima ya sasa ya NHIF. Akiwa eneo la Wote, kaunti ya Makueni, Rais Ruto amekariri mfumo wa afya wa SHIF una manufaa mengi kwa taifa.
Matibabu tunapeleka mpaka kwa kijiji, ndio tumeweka community health promoters. Kenya tuko na community health promoters 100,000 identified by the counties, equipped by the national government, because we are one government. Na pale kijijini tutakuwa sasa na muuguzi, community health promoter. Kila nyumba 100 tutakuwa na community health promoter, anatembea kwa manyumba yenu, napima mambo yenu, kwa sababu tunataka kuanzia matibabu pale chini, bottom.
Kwenye manufaa ambayo mfumo wa SHIF utaleta nchini, Wakenya wasio na kipato chochote watanufaika na bima ya afya kwa kuwa serikali itabeba gharama hiyo.
Tumesema for the first time, the people who cannot afford to pay for health insurance, the government of Kenya is going to pay for them. Ili kila mtu awe na bima ya afya, ikifika kiwango fulani aende level 3, level 4, 5 and 6, awe na bima ya kulipia gharama hiyo.
Aidha, mfumo wa SHIF utahakikisha magonjwa sugu ambayo awali yalichukua maisha kugunduliwa yakiwa yamechelewa. Magonjwa hayo sasa yatajulikana mapema kuhakikisha Wakenya wanapokea matibabu.
Tutakuwa na chronic illness fund, hazina maalum ambayo itakuwa available kwa Wakenya wote kwa magonjwa ambayo yako na kiburi na kisirani kama ile ya cancer, diabetes, hypertension and all the chronic illnesses. Kwa sababu tumesema hatutaki mwananchi tena auze mali yake, auze ng'ombe ama shamba, aende alipe gharama ya hospitali.
Huku taifa likiendelea kujiandaa kwa msimu wa upanzi, Rais Ruto amewahakikishia Wakenya serikali imeweka tayari mbolea ya bei nafuu, taifa likilenga kuongeza pato la chakula.
Nataka niwashukuru wakulima, walituzalishia chakula mwaka uliopita. Kwa sababu ya mvua, mbegu na mbolea tulipunguza bei, tukaongeza magunia kutoka 44,000 mpaka magunia 60,000, milioni 44 mpaka milioni 65 mwaka uliopita. This year tuna target magunia milioni 75 this year, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba tunaondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya.
Edgar Wabwire, Look Up TV.
Idara ya uchunguzi wa jinai DCI kitengo cha kupambana na mihadarati imewakamata washukiwa wawili waliokuwa na misokoto 67 ya bangi yenye thamani ya shilingi takriban milioni 10 katika barabara kuu ya kutoka Mwea kuelekea Embu, eneo la Makutano, kaunti ya Kirinyaga. Kwenye taarifa kwa wanahabari, DCI imesema iliweza kuwakamata washukiwa hao Robert Ndwiga na Francis Muriithi kupitia operesheni yake ya mtandaoni ambako iligundua walikuwa wakisafirisha bangi hiyo kutoka Moyale hadi Nairobi kwenye gari aina ya Corolla. Tukisonga mbele, kamati ya seneti ya fedha imempiga faini gavana wa Isiolo Abdi Guyo shilingi 500,000, pesa ambazo zinatakiwa kutoka kwa akaunti yake binafsi kwa kukosa kufika mbele ya kamati hiyo hata baada ya mwaliko rasmi. Aidha, kamati hiyo ya seneti sasa inasema kuna ubadhirifu wa mali ya umma mbali na uongozi mbaya kaunti ya Isiolo. Faith Charles na mengi zaidi.
Akihutubia wanahabari baada ya kikao cha bunge la seneti ambako wanakamati hao walikuwa na mkutano kubaini utendakazi wa kaunti ya Isiolo chini ya uongozi wa Gavana Abdi Guyo, Seneta Moses Kajwang' anayeongoza kamati ya uhasibu za umma amedokeza kuwa Guyo amefainiwa shilingi 500,000 kwa kukosa kufika mbele ya kamati hiyo hata baada ya kualikwa na wabunge hao.
Today the Senate came to hold its meeting in Isiolo. This is a Public Accounts Committee of the Senate. Once informing the governor of our coming to Isiolo. Unfortunately, when we arrived in Isiolo, the governor was a no-show. We have not received any explanation as to his whereabouts. The Senate has taken serious reservations about the absence of the governor, and the Parliamentary Powers and Privileges Act has imposed a fine of 500,000 shillings on the governor for Isiolo for failing to appear before the Senate, having been invited as a witness.
Hata hivyo, Fatma Dullo, seneta wa kaunti hiyo, alikuwa ameghadhabishwa na usimamizi wa utekelezaji wa miradi iliyonuiwa kuendeleza kaunti hiyo na wakazi wake. Amewataka viongozi kutekeleza wajibu wao kwa raia waliowachagua, wala si kwenda ziara zao na kuacha miradi ambayo haijakamilika, huku akilalamikia kuwa si haki kwa wakazi wa kaunti hiyo kukosa huduma za afya ilhali serikali ya kitaifa ilitenga fedha za uzinduzi upya wa hospitali ya Isiolo.
Ili ya kufanya oversight, kazi yao ni kwenda Dubai Trip.
Trip.
The whole assembly inafungwa.
Wako Mombasa sahi.
Eh? Na hiyo pesa ni yenu, mochari haifanyi kazi. Hospitali haina madawa. Enda kuangalia mochari. Haikuwa nafanya kazi.
Hata leo haifanyi.
Watu wanajitokeza, assembly inasema oh, inafanya kazi. Oh, wengine executive wanasema inafanya kazi. Tumeenda leo tumejionea, si mimi peke yangu. Tumeenda na wao wote.
Aidha, Richard Onyonka, seneta wa Kisii, ametoa onyo kwa gavana huyo na kumtaka kubadili mienendo yake kabla ghadhabu ya sheria kuchukua usukani wake, huku akiomba gavana huyo kuwahurumia wakazi wa kaunti hiyo na kujitwika jukumu la kuendeleza kaunti hiyo.
Mheshimiwa Guyo namjua, ningependa kumtumia barua pepe. Governor, have mercy on your people. This cannot be your best. I know you are a Nairobi guy. I know you've gotten this job. Look at how beautiful this place is. But it's destitute.
Charles, Look Up TV.
Kinara wa Azimio Raila Odinga amesema kuwa kuwania kwake kuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika hakumaanishi anatoka katika ulingo wa siasa wa humu nchini.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa jengo katika shule ya msingi ya Raila eneo bunge la Kibra jijini Nairobi, Odinga amesema kuwa ana uwezo wa kuhudumia Afrika na Kenya kwa wakati mmoja. Brian Amwai na taarifa zaidi.
Haya. Toi hoi. Toi hoi.
Huku kampeni yake kuwania wenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika ikishika kasi, kinara wa Azimio Raila Odinga amesema kuwa kwenda kwake Ethiopia iwapo atachaguliwa hautamtoa katika ulingo wa siasa humu nchini. Akiwahutubia wafuasi wake jijini Nairobi, eneo bunge la Kibra, Odinga alisema kuwa yuweza kuwahudumia Wakenya na Afrika kwa pamoja.
Lakini baba yuko hapa. I'll be around here. I'll be around here. I'm not going to be away. Proper education, no nation can prosper. A nation will prosper if you empower your people through quality education. We have here an explosion of the youth. Nearly 60% of our population are the youth below the ages of 35.
Viongozi walioambatana na Odinga walichukua fursa hiyo kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza.
Baba, unajua wewe ni mtu mwenye maono sana. Wewe unaona mbali. Kitu yenye watu wa UDA wataona leo, wewe uliona last year. Kwa sababu saa hii ndio wanakaa wanasema ati Ruto na Gachagua waongee, ati watafutie mama nafasi, ati akuwe deputy president. Baba tayari alipatia wamama deputy president 2022. Na hata haikumaliza siku moja, tayari Rigathi ameruka anasema hapana.
Brian Amwai, Look Up TV.
Asante sana mwanahabari wetu Brian Amwai. Tukisonga mbele, Rais William Ruto ameongoza hafla ya kuapishwa kwa naibu mkuu wa majeshi ya Kenya Charles Muriu pamoja na makamanda wa vitengo vingine vya jeshi hilo. Baada ya kiapo hicho, rais amewataka wakuu hao wa kikosi cha ulinzi kuwajibikia taifa na kuhakikisha nchi iko salama ndani na katika mipaka yake. Maureen Bosire na simulizi ya jinsi kiapo hicho kilivyojiri.
Wimbo wa taifa ulicheza ishara tosha ya kuwepo kwa amiri jeshi mkuu wa taifa la Kenya, Rais William Ruto. Rais aliongoza uapishaji wa naibu mkuu wa majeshi ya Kenya Charles Muriu.
I, Charles Muriu Kahariri, Vice Chief of the Defense Forces, do swear in the name of the Almighty God that I will diligently serve the people and Republic of Kenya without any fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, or other influence.
Wa pili kula kiapo ni kamanda wa jeshi la nchi kavu David Tarus.
I, David Kimaiyo Tarus, Commander of the Kenya Army, do swear in the name of the Almighty God that I will all times and to the best of my ability.
Akifuatiwa na kamanda wa jeshi la wanamaji Thomas Njoroge.
I, Thomas Njoroge Ng'ang'a, Commander of the Kenya Navy, do swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya and to the President as the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces.
Rais Ruto aliwapongeza makamanda hao huku akisema kuwa taasisi ya wanajeshi nchini ina umuhimu kwa taifa haswa katika kuhakikisha kuwa kuna utulivu. Rais Ruto aliwapongeza makamanda hao huku akisema kuwa taasisi ya wanajeshi nchini ina umuhimu kwa taifa haswa katika kuhakikisha kuwa kuna utulivu, huku akiwashukuru kwa kujitolea kutumikia taifa la Kenya kwa utaalamu na kuhakikishia kuwa atatoa mwongozo wa kimkakati ili kujenga serikali iliyoshirikiana, inayoendelea na yenye ulinzi imara.
Let me take this opportunity to congratulate the new generals that I have appointed in various positions. Our Kenya Defence Forces is a very important institution in the Republic of Kenya. We will continue to provide strategic guidance so that together we can build a cohesive, united, progressive, secure and stable nation.
Maureen Bosire, Runinga ya Look Up.
Naam, Kennedy Jumba Asirigwa unasema unatazama taarifa zetu ukiwa kaunti ya Kakamega. Asante sana kwa kuendelea kutazama. Duncan Orondo unasema shukran kwa taarifa tendeti. Hujasema unatazama ukiwa wapi, lakini tunashukuru kwa kuendelea kufuatilia runinga ya Look Up. Wa mwisho hapa ni Guleda Kano Gela. Haujasema unatazama kutoka wapi, lakini unazifuatilia taarifa zetu hapa ndani ya Look Up. Look Up Wikendi inachukua mapumziko mafupi. Usicheze mbali mpenzi mtazamaji, tunarejea muda usio mrefu na taarifa zaidi.
Dere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya.
Amuka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe.
Anaendesha gari na kwa simu the whole time, hata angalii barabara.
Simamisheni hii gari ama tusimame? Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona.
Naomba msamaha, nitampeleka vizuri.
Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste.
Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union.
Karibu kwa awamu ya pili ya taarifa zetu na asante sana kwa kuendelea kufuatilia taarifa za runinga ya Look Up. Wizara ya Elimu imefichua kwamba ipo katika hatua za mwisho za kutekeleza mpango wa kuondoa deni kubwa ambalo vyuo vikuu vyenye matatizo ya kifedha vinadaiwa na mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA. Akizungumza akiwa Naivasha, kaunti ya Nakuru, katibu mkuu wa elimu ya juu na utafiti Daktari Beatrice Muganda aidha amebaini ukaguzi unaendelea ili kulipia deni la zaidi ya bilioni 75.
Kwa mujibu wa katibu mkuu wa elimu ya juu na utafiti Daktari Beatrice Muganda, chini ya mfumo mpya wa ufadhili, serikali imeongeza mgao wa bajeti huku ikishirikiana na mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kuondoa takriban bilioni 75 zinazodaiwa kutoka kwa vyuo vikuu.
Now we are in a good position because with the new funding model, the government almost doubled resources to universities. They got an additional 38 billion. So we are beginning from a good place, and this is expected to increase with time. Then the pending bills have been submitted to the Pending Bills Committee, and
Akizungumza katika hoteli ya Lemayan kaunti ya Naivasha wakati wa zoezi la kuthibitisha utekelezaji wa CBC katika vyuo vikuu, Muganda alisema kuwa tume ya elimu ya chuo kikuu imetoa miongozo muhimu kabla ya mwaka wa 2029 ambapo wanafunzi chini ya mfumo mpya wa CBC watajiunga na vyuo vikuu.
So far the commission has prepared some guidelines that will help them plan towards implementing the milestones that are needed to be achieved before the 2029.
Mkurugenzi mtendaji wa tume ya elimu ya vyuo vikuu Profesa Mike Kuria alibainisha kwamba ufadhili wa vyuo vikuu ni swala litakatotatuliwa kupitia rasilimali na utafiti, akionyesha kuwa kabla ya kuanzishwa kwa CBC katika vyuo vikuu itabidi kuwatafuta wafadhili na wahisani kwa ajili ya ufadhili zaidi.
And universities are experiencing difficulties in funding. And so the question of alternative sources of income, which could be through mobilizing resources by research proposals and attracting grants from outside, which could also be in terms of the greater linkage with industry, and that's some of the discussion that we are having here.
Kwa upande wake, naibu chansela wa chuo kikuu cha JKUAT Profesa Victoria Wambui aliitaja hafla hiyo kuwa muhimu katika kujadili kuanzisha mfumo mpya wa CBC katika vyuo vikuu kabla ya mwaka wa 2029 ambapo kundi la kwanza la CBC litajiunga na vyuo vikuu.
There are many things we are doing, of course. As the PS has said, we are looking for collaborations with other other countries, institutions in other countries. We are writing collaborative proposals for research so that we improve on our grants base.
John Matava, Look Up TV.
Msemaji wa serikali Daktari Isaac Mwaura hii leo amezindua ugavi wa chakula cha msaada kwa jamaa wasiojiweza kutoka katika maeneo bunge 11 hapa jijini Nairobi wa dini ya Kiislamu. Shughuli sawia zimeongozwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua na mawaziri serikalini katika maeneo mbalimbali nchini wakati Waislamu wanapojiandaa kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Stanley Lugaria na taarifa zaidi.
Msemaji wa serikali Daktari Isaac Mwaura siku ya Jumamosi alipoongoza uzinduzi wa mgao wa msaada maalum wa kitaifa wakati wa mwezi wa Ramadhan, alifichua kuwa serikali inalenga kutumia zaidi ya shilingi milioni 124 katika chakula kilichogawanywa kote nchini kupitia viongozi wengine wakiwemo naibu rais Rigathi Gachagua na baadhi ya mawaziri katika serikali ya kitaifa, wakilenga kuwafaidi waumini wa Kiislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
There are also several PSs and senior government officials also participating in the distribution in the various counties.
Mwaura alisisitiza hatua ya Rais William Ruto kuwateua wanawake 16 katika nafasi ya ubalozi, akiwemo wakili Caroline Daudi Kamende anayetarajiwa kuhudumu katika ofisi ya Ottawa, Canada, Catherine Kirumba Karimu akitarajiwa katika ofisi ya Uingereza, Ann Kisaka Nanguli akielekea Dakar, Senegal, na vilevile Jessica Muthoni Gakinya anayepania kujiunga na ofisi ya Rabat ya Morocco, akilitaja kama thibitisho kuwa rais anaunga mkono sheria ya kijinsia ya theluthi mbili.
Serikali Caroline Kamende Daudi na wengine wengi ambao wamepatiwa nafasi hiyo, pamoja pia na wale tulikuwa tumechaguliwa. Kwa hiyo kama wewe ni baba na mama na una watoto wote katika familia, uweze kusawazisha.
Msemaji aliashiria kukubaliana na hatua ya rais na kiongozi wa Azimio Raila Odinga kupokea ripoti ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo ya uwiano, akirejelea uungaji mkono kamili wa serikali wa ripoti hiyo inapolenga kutekeleza na kuingiza fedha za migao miongoni mwa mapendekezo mengine katika katiba.
That is Majority Leader Kimani Ichung'wah and Honorable Kalonzo Musyoka, the former Vice President. The government remains committed to implementing the report, which intends to anchor affirmative action into law and therefore crafting of a framework towards the achievement of the two-thirds gender rule.
Mwaura alidumisha msimamo mkali wa serikali dhidi ya mauaji ya wanablogu ambayo yanazidi kuongezeka, huku ya hivi punde zaidi ikiwa ni ya mwanablogu wa Tharaka Nithi Peris Mugera ambaye mwili wake ulipatikana umekufa baada ya kutoweka wiki moja iliyopita.
At the same time, the government wishes to condemn in the strongest of terms the persistent killings of bloggers. And you've seen the latest one being in Tharaka Nithi County.
Msemaji wa serikali Isaac Mwaura hii leo amezindua rasmi mradi wa kugawa chakula kwa familia majensia za Kiislamu, hii ikiwa ni miongoni mwa mojawapo matakwa ambapo serikali inakusudia kuhakikisha kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan unakamilika ipasavyo. Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.
Naam, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen na mwenyekiti wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Caleb Kositany wamehusika kwenye ajali ya ndege katika eneo la Torongo, kaunti ndogo ya Eldama Ravine. Wawili hawa ambao walikuwa eneo hilo kuhudhuria hafla ya mazishi waliepuka bila majeraha au kuumia. Kamanda wa polisi Eldama Ravine Julius Kirago amedokeza kuwa ajali hiyo ilitokea muda mchache tu baada ya helikopta hiyo kupaa angani kufuatia hitilafu za mitambo. Polisi na wataalamu wa masuala ya anga wameanzisha rasmi uchunguzi wa kina wa ajali hiyo. Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya akina mama, akina mama wanaokumbana na magonjwa sugu katika kaunti ya Bungoma walisherehekewa huku wakipewa matibabu ya bure. Kina mama hao walitoa wito wa usawa katika jamii kwa mwanahabari, kama mwanahabari wetu Onesmus Musonye anavyoripoti katika mseto wetu wa taarifa.
Ambapo kina mama wanaougua magonjwa sugu walipewa matibabu ya bure wakati wa kusherehekea sikukuu ya kina mama ulimwenguni. Kina mama wengi walifaidika na matibabu hayo, akiwemo Agnes Murunga anayeugua ugonjwa wa lupus nephritis, ugonjwa ambao umemtatiza kwa muda mrefu. Aidha, Agnes alisema kuwa kuna haja ya usawa wa wanawake kote nchini, kwani kina mama ni muhimu katika jamii.
It's all about
lupus nephritis in female, of which I have some underlying issues. Also for that day, I call upon the government's inclusivity for all women, and let's say for various and different departments of the government. We need also to be represented more.
Kwingineko, mkewe gavana wa Narok Daktari Agnes Ntutu ametoa wito kwa kina mama kaunti ya Narok kuwashauri wanao wa kike kutilia maanani masomo ili kuwa wasichana wenye taaluma katika jamii. Akizungumza katika eneo la Telek katika kaunti ndogo ya Narok Magharibi wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya kimataifa ya wanawake, Agnes alitoa wito kwa jamii ya Maa kuunga mkono elimu ya mtoto wa kike.
Kwa hivyo tupatie watoto wetu mawaidha, na tukitaka kupata daktari, tukitaka kupata walimu, tukitaka kuwa na viongozi kama hawa wako mbele yetu, ni kuelimisha watoto wetu kwa njia inayofaa.
Wakati huo huo, serikali ya kitaifa sasa inasema itagharimu takriban shilingi trilioni 1 katika miaka 7 ijayo ili kuhakikisha kila nyumba ina maji nchini. Kulingana na katibu mkuu wa masuala ya maji na usafi wa mazingira Julius Korir, serikali itatumia ushirikiano ikiwemo pamoja na mashirika ya kibinafsi na ya umma ili kupata pesa.
The cost of providing water to all by 2030 is around 995 billion shillings. And we are, at least that gives the magnitude of the problem.
Hatimaye wadau katika sekta ya afya katika kaunti ya Isiolo wametaka juhudi za pamoja katika ngazi zote za serikali ili kuweka kipaumbele miradi na mipango inayolenga kupunguza viwango vya juu vya vifo vya uzazi, ambapo kina mama 451 kati ya 100,000 wanapoteza maisha yao kulingana na takwimu za data ya shirika la Kenya Demographic na utafiti wa afya mwaka 2022.
Mama, na tumeenda steps nyingi sana na tunaendelea kuendelea, si ndio? Wamama tutaingia katika viongozi katika hifadhi zetu, kweli ama hapana? Kweli.
Nikiripotia runinga ya Look Up TV, mimi ni Onesmus Msonye.
Karibu sasa tudunde viwanjani. Bao la Fidel Oringa dakika ya 40 lilitosha kuwapa wenyeji Bandari ushindi wa bao 1-0 dhidi ya vinara Gor Mahia katika ligi kuu ya shirikisho la soka nchini. Vijana wa Jonathan Masintri sasa wamepoteza mechi mbili msimu huu na bado wanaongoza jedwali kwa alama 50. Katika mchuano mwingine uliochezwa ugani Machakos, Nairobi City Stars walitoshana nguvu na kusajili sare ya goli 1-1 dhidi ya Bidco United.
Game kusema kweli game imekuwa tight. Kumbuka tumecheza na champions na ni defending champions na so far wana lead league. Kwa hivyo tumecheza timu bora kwenye nchi na mimi na feel ku collect something ni plus kubwa kwetu, kwa vile inamaanisha tumewapunguza point, which means tunaweza catch up. Kwa hivyo league still ni open na sisi kwetu kuendelea ku fight tu.
To be honest, Bandari have scored with their one sort of chance. Every other chance they sort of got through was flagged offside. We got our offside line well and correct. And look, we've not cleared our lines from a throw, and we've not closed down a shot. And that's really frustrating for us because I think a lot of our performance was sort of where we wanted it to be today. We moved the ball well, we got around Bandari's press well.
Na mpenzi mtazamaji, nirushe macho kwenye ligi ya Premier ya Uingereza ambapo Manchester United wamewanyuka Everton mabao 2-0. Bournemouth wamepigwa nyumbani na Sheffield United mabao 2. Mechi hiyo iko kwenye dakika ya 69. Crystal Palace 1-0 dhidi ya Luton. Mechi ambayo watu wanatarajia zaidi ni Arsenal dhidi ya Brentford ambayo inakuja mwendo wa saa 2:30 usiku wa leo. Kule Ujerumani, Bayern Munich wamefufuka na kuwachapa Mainz mabao 8-1. Mpenzi mtazamaji, ni matokeo tu ya ligi za ughaibuni.
Kufikia hapo hatuna la ziada ila kulikunja jamvi la Look Up Wikendi. Usiku wa leo imekuwa fahari yetu kukuandalia taarifa hizi. Endelea kutazama runinga Look Up. Mimi ni Henry Tende Anyula, mfasiri wangu wa lugha ishara usiku wa leo amekuwa Felista Adundo. Alamsiki.